Aseme amina. Sema Roho Mtakatifu, njoo juu yangu. Roho Mtakatifu, unifunike. Nguvu zako zikalie maisha yangu. Vyote vitakavyozaliwa vikawe vitakatifu, visivyokuwa na mipaka, kwa utukufu wa Mungu Baba. Sema amina. Amen. Roho Mtakatifu. Unajua tukisoma story ya Mariamu ni kama story tu simple fulani, lakini ilikuwa ni story ngumu sana, ni jukumu gumu sana. Kuna watu hapa Mungu amekuita kwa kazi fulani maalum. Kwa nje ni rahisi sana na inatamkika vizuri sana, lakini kuielekea hiyo kazi kuna ugumu katikati. Na mara zote nimesema kama una maono na haukutani na upinzani, yapime hayo maono. Una maono yoyote ya kibiashara na haukutani na upinzani, pima maono hayo. Una maono yote ya kihuduma, hukutani na upinzani, pima maono hayo. Una safari ya ndoa, umeokoka, hakuna upinzani njiani, ni soft tu, pima safari hiyo. Na rafiki yangu mmoja alisema kwamba kama una safari ya kiroho unaenda Shinyanga kuanzia hapa Mwanza mpaka ukafika Shinyanga haujakutana na shetani njiani, jichunguze, inawezekana mnaelekea njia moja, ndio maana mkutani. Lakini kama unaenda mbinguni, shetani anaenda motoni, lazima mgongane sehemu, maana mwelekeo wenu ni tofauti. Na mtakapokutana sio wewe wa kupisha njia, lazima yeye aachie njia. Mimi wanasema hivi, asipopisha njia nikakemea mara tatu hatoki, napanda juu yake naelekea na safari yangu. Achague mawili, aachie njia au awe daraja la kunipeleka kule Mungu anataka niende. Sema amina yenye afya. Roho Mtakatifu. Hebu tuongee mambo yale ya ABC, mambo ya awali kabisa ya Roho Mtakatifu. Niguse kidogo kwa habari, kwa sababu huwezi ukatembea naye kama hujajazwa na yeye. Kwa niongee tu hayo mambo ya awali sana. Nina somo moja pale kanisani kwangu, nimeanza kufundisha mwaka 2017. Mpaka leo sijalimaliza. Na hata robo sijalifikisha. Linaanzia hapa napoanzia leo na kuendelea. Na tunaziona baraka za Mungu kipekee. Na lile somo nikija kulimaliza na nikamaliza kwenye mizunguko yangu kwa ramani ile ambayo Mungu amenipa, siwezi nikaongea sababu ya muda wetu ni mfupi. Nikimaliza nitakuwa nimemaliza kazi yangu chini ya jua. Na nitamwambia mke wangu sasa hivi nakula pension, muda wowote nitaondoka. Mwingine anasema kwa nini, unajuaje kama utatangulia wewe? Ni kwa sababu kuna mtu mmoja aliniambia pointi moja nikaona ni ya kweli. Wanawake wote huwa wanaamini kwamba wanaume ndio wanatanguliaga kufa. Akasema ukitaka kujua kwamba mwanamke huwa anaamini kwamba mwanaume ndio anatangulia kufa, wewe mwambie hivi, nataka niuze hii nyumba yetu. Utamsikia, alafu ukifa mimi nikae wapi? Yaani anajua kwamba wewe ndio utatangulia kwenda. Sasa kabla hujaenda umwachie mahali pa kukaa. Wa mama oye! Wa mama safi. Safi. Nimesema hiyo salamu ya kisiasa kidogo nikakumbuka story moja mtu aliposti. Akasema Masai mmoja alienda msibani. Akafika hapo akakaribishwa asalimie, akasema sijui kusalimia. Wakamlazimisha. Akakumbuka, nilikuwa kwenye mkutano fulani wa siasa. Akasikia salamu za kisiasa. Sasa akasimama naye akasema, msiba oye! Marehemu safi. Jamani Yesu oye! Yesu wa msalaba. Umuhimu wa kujazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha mpya. Mungu wangu. Kunena kwa lugha kuko aina mbili. Naomba useme aina mbili. Kuna ile ambayo wanasema kunena kwa lugha wima, Vertically, ambayo Biblia inaita kunena kwa lugha kama ishara. Kunena kwa lugha kama ishara. Hii ni mawasiliano kati ya Mungu na mtu, hakuna asikiaye. Hii ndio ile ambayo Paulo alisema mtu anajijenga nafsi yake, mtu anaongea mambo ya siri katika roho yake. Amen. Hakuna asikiaye. Lakini kuna kunena kwa lugha aina ya pili ambako Biblia inakuita ni kunena kwa lugha kama karama. Wengine wanasema ni kunena kwa lugha mlalo, horizontally. Hii ni mawasiliano kati ya Mungu na mtu au watu kupitia mtu mwingine. Ndio hii ambayo Paulo alisema wanene wawili watatu na wengine watoe tafsiri. Amina, kanisa la Bwana. Hii ndio ile ambayo mnakuta labda mnaomba kanisa, mnaomba, afu ghafla ni kama mmenyamazishwa, mtu mmoja anapanda kwa kunena kwa lugha, baadaye anasema sikilizeni Bwana asema, au anapanda ananena alafu anatulia, baadaye anainuka mwingine anasema sikilizeni Bwana asema. Hapo panakuwa pamefanya kazi karama mbili, aina za lugha na tafsiri za lugha, ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Amen. Ile ya kwanza ni mtu anajijenga mwenyewe, anaongea mambo ya siri na Mungu yeye mwenyewe, hakuna asikiaye. Ile ya pili ni kanisa au mtu mwingine anajengwa kupitia mtu mwingine, na hiyo ndiyo ambayo inahitaji tafsiri. Sasa mimi sitaongea hii ya karama, nataka niongee ile ya ishara, kunena kwa lugha kama ishara, ambayo ndiyo ya kwanza, alafu ile ya pili huwa inafuata baada ya hii ya kwanza. Naomba ufungue Marko 15 mstari wa 15 hadi wa 17. Marko 15, no, Marko 16, samahani. Marko 16 mstari wa 15 hadi wa 17. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila nini jamani? Kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa atafanya nini? Asiyeamini atafanya nini? Atahukumiwa. Na ishara hizi, naomba useme ishara hizi. Naomba tuseme watu wote ishara hizi. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Wangapi wanamwamini Yesu mahali hapa? Sasa kuna ishara zitafuatana na wewe unayemwamini Yesu. Ya kwanza, kwa jina langu watatoa pepo. Ya pili, watasema kwa lugha mpya. Naomba useme watasema kwa lugha mpya. Naomba weke mkono kifuani, ifanye ya kwako, sema nitasema kwa lugha mpya. Bwana Yesu na asifiwe. Qualification pekee, kigezo pekee cha kukufanya ujazwe Roho na kunena kwa lugha mpya ni kumwamini Yesu tosha. Maana ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Anaposema hao waaminio, maana yake wote wanaoamini. Mwambie jirani yako, hao waaminio ni pamoja na wewe. Haleluya. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 5, wa 18 na wa 22. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 5, wa 18 na wa 22. Paulo anasema hivi, nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha. Anaposema ninyi nyote, maana yake wote tulioko hapa tuko ndani ya wote. Amen. Nataka ninyi Nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu, maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Ndani ya mstari mmoja Paulo anaongea aina zote mbili za kunena kwa lugha. Kipande A anasema wote mnene kwa lugha, ambapo Yesu alisema hao waaminio, maana yake wote. Kwa lugha nyingine anasema nataka ninyi nyote mjijenge nafsi zenu. Kwa lugha nyingine anasema nataka ninyi nyote muongee mambo ya siri na Mungu wenu. Upande wa pili anasema lakini zaidi sana mpate kuhutubu. Biblia ya Kiingereza neno kuhutubu inasema to prophesy, kutoa unabii, ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Kwa maneno mengine ni hivi, nataka nyote mjijenge nafsi zenu, lakini zaidi sana mpate kulijenga kanisa. Wapentekoste mpo? Wapentekoste mpo? Anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, anayehutubu hulijenga kanisa. Kwa hiyo Paulo anasema nataka wote mjijenge nafsi zenu, lakini zaidi sana muweze kulijenga kanisa, maana anayejenga kanisa ni mkuu kuliko anayejijenga yeye peke yake. Ndio maana ya mstari huu hapa. Lakini huwezi ukawajenga wengine kabla wewe mwenyewe hujajengwa. Ndio maana anatangulia anasema nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, mjijenge, mmiimarike. Sasa mkuwe, msiishie tu hapo, mkuwe kiasi kwamba una uwezo wa kujenga na wengine pia. Ukue kiasi kwamba una uwezo wa kutegemewa kuimarisha wengine pia. Kama bado uko na mimi, hebu sema amina yenye afya. Haleluya. Hebu angalia mstari wa 18. Nifuate vizuri, kuna mahali naelekea, nisikudondoshe njiani. 18 inasema hivi: namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Anaposema zaidi ya ninyi nyote, maana yake inanipa picha kwamba Paulo aliamini kanisa lote wamejazwa Roho na wananena kwa lugha, isipokuwa viwango vya unenaji kwa lugha ndio vinatofautiana. Unajua, unaponena kwa lugha ni lugha kama lugha zingine, na ndio maana kuna sehemu alisema nijaposema kwa lugha za wanadamu au za malaika. Unapojazwa Roho unaweza ukanena lugha ya wanadamu au ukanena lugha ya malaika. Tofauti ya lugha hiyo na lugha zingine ni kwamba zingine unazozielewa ulifundishwa na wazazi au shuleni au tuition, lakini ile ambayo Roho Mtakatifu anakupa pale pale. Kwenye uamsho wa Azusa ambao umezaa Upentekoste tulionao, mama mmoja alijazwa Roho Mtakatifu, ni mzungu, akanena Kichina perfect mpaka Wachina wakasema Allah ni mwenzetu, lakini akimaliza kunena kwa lugha hakuna China tena. Nilikuwa Kigoma, Kibondo, miaka imepita mingi, kwa mchungaji mmoja Koreshi wa Philadelphia, walikuwa na kambi ya vijana, wakanialika hapo. Kijana mmoja ni wa Kiha, lakini aliongea Kichaga perfect, na alikuwa hajawahi kuongea Kichaga na akijui Kichaga. Kwa hiyo unaweza ukapewa lugha ya wanadamu au ukapewa lugha ya malaika. Mtu mmoja aseme amina mahali hapo. Kwenye huu uamsho ambao umezaa Pentekoste, kuna chuo kimoja cha ndugu Charles Parham ambapo alikuwa akifundisha habari ya karama na ujazo wa Roho. Ilibidi serikali iende, maana palikuwa na vurugu za unenaji kwa lugha, maombi ya sauti yale ya Kipentekoste. Serikali ikatuma wataalamu wa lugha, maana watu walisema kwenye kile chuo watu wamechanganyikiwa, akili zimewaruka, wanaongea ujinga. Walipoenda pale akaambia hii ni kunena kwa lugha Roho Mtakatifu analeta. Wakatuma wataalamu toka vyuo vikuu kwa ajili ya kwenda kuchunguza lugha zinazozungumzwa. Walipofika wakachunguza, wakasema ni lugha kamili, ila hatujui ni za wapi. Zina sifa zote za lugha, ila hatujui ni za wapi. Maana yake waliwakuta watu wanaongea lugha za malaika ambazo katika orodha ya lugha duniani hazimo. Unaweza kusema lugha ya wanadamu, unaweza kusema lugha ya malaika. Mtu mmoja aseme wao. Angalia mstari wa 22. Basi Lugha ni ishara. Paulo anawaambia hawa wa Korinto, hizi lugha ni nini? Ni ishara. Yesu alisema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Na Paulo anasema hizi lugha ni ishara. Anaunganisha pale pale Yesu alipotamka hizi lugha ni ishara. Alafu anasema hivi, si kwa waaminio bali kwa wasioamini. Lakini kuhutubu si kwa ajili yao wasioamini bali kwa ajili yao waaminio. Niliposoma huu mstari kidogo, Paulo alinivuruga kidogo akili yangu. Amesema hizi lugha ni ishara, nikasema vizuri sana Paulo, maana hata Yesu naye alisema ni ishara. Lakini akasema si kwa waaminio bali kwa wasioamini. Kwa maana ya kwamba wasioamini wakituona tunanena kwa lugha wajue wale ni wa Pentekoste. Halafu kwamba wananena kwa lugha, okay, ni walokole wale. Halafu nilipojiuliza hilo swali la halafu, Mungu akanipa majibu haya. Akaniambia hivi, hakuna ishara yoyote duniani, hakuna ishara yoyote duniani isiyokuwa na maana, isiyokuwa na ujumbe, isiyokuwa na umuhimu na isiyokuwa na matumizi. Ishara zote duniani zina maana, zina umuhimu, zina ujumbe na zina matumizi ndani yake. Nimezunguka hii nchi karibia yote nikifundisha makongamano huko na huko, na mara nyingi wanapenda nasafiri na gari yangu kwa sababu kwa mialiko mingi huwa mara zingine najikuta mambo ya kiofisi na yale ambayo nimejiwekea ndani yanakwama kwa sababu nakuwa niko barabarani muda mwingi. Kwa hiyo nilichokiamua, nasafiri na kompyuta na printer na kila kitu. Yaani nasafiri na rundo hivi. Begi langu ni masanduku makubwa kabisa. Ukibeba utafikiri ndani kuna marehemu. Ili kwamba muda ule wa mapumziko nafanya kazi zangu zingine, kazi za bodi ya hospitali ya Nkinga, ni mwenyekiti wa bodi na mihuri ninayo. Wakiniambia mnataka document fulani, nitaprint huko huko, nitagonga muhuri na skani na watumia document. Yaani ni mobile office. Nazunguka kwenye huduma na ndio ofisi natembea hivyo. Utafikiri mtendaji wa kijiji wanatembeaga na mihuri kwenye mikoba. Hata kutana naye dukani, barua, okay, naomba karatasi, nenda. Yesu wa Nazareti. Sasa napozunguka na gari, nenda njia zingine sizijui kabisa, sijawahi kupita. Lakini kuna vitu vinaitwa alama za barabarani. Ni kama ishara tu zimechorwa chorwa barabarani. Sisi Wasukuma, mimi ni Mnyamwezi, kwa wale ambao hawajui, ndio maana naitwa Mwana Kuzenza. Mimi ni Mnyamwezi ambaye mchanganyiko na Msukuma. Sisi bwana, yale mabomba ya alama za barabarani huwa tunakata, tunatengenezea mikokoteni. Kwa hiyo ajali zinakuwa za kutosha kwa sababu dereva anakuwa hana mtu wa kumpa taarifa. Wasukuma wenzangu na Wanyamwezi, yale sio mapambo, tafadhalini sana. Mtatuua. Mtatumaliza na kazi ya injili bado. Mtuhurumie. Ile njia nzima inakuambia kuna watoto wanavuka, mteremko mkali, daraja, kona kali, mlima mkali. Kwa hiyo njia nzima dereva anasemeshwa. Ukienda benki au kituo cha mafuta huwa unaweka duara nyekundu, ina sigara ndani na ile sigara imewekewa X. Sio pambo la benki. Ukiangalia tu hivi nakwambia hapa huwa hatuvuti sigara. Wanandoa mtaniunga mkono, mkishakaa muda mrefu huwa inafika mahali yani mazungumzo sio mengi sana kwa sababu mmeshasomana. Kuna tunamna fanya kuangaliana, mtu unakuwa unajua kwamba hapa nimeshapewa taarifa fulani. Kwamba vipi? Anambia kwani nini? Kuna nini? Mbona sijakusemesha? Wewe niambie kuna nini? Maana kuna namna fulani amekaona ndani yako. Kwa mfano, wamekuja wageni, mama ujiongeze kuulizia soda gani? Kuna jicho moja mzee atakuangalia. Yaani kuna namna fulani hivi. Mkigonganisha tu macho, wageni wangu mnatumia soda gani? Yaani tayari kuna watu wameongea hapo. Watumishi watanielewa. Unaitwa saa 8 usiku. Njoo. Mmoja akaniambia ikifika asubuhi mjaja mchungaji msinilaumu. Maana yake nini? Anaua mtoto wa mtu. Sina hata gari. Nilitembea kwa miguu saa 8 usiku. Maana kuna shingo ya mtu iko njiani kukatwa.
Kuingia hapo, mwanaume kaangalia huku, mwanamke kaangalia huku. Mzee umeniitia nini? Mama nani? Mweleze mchungaji. Mama ameniitia nini? Hey, baba, kwani mimi ndo nimekuita mtumishi wa Mungu? Shehe mwenyewe akuita, akwambie. Sasa unaanza kuhangaika hapo. Mheshimiwa, umeniitia nini? Mama nani, muogope Mungu. Sasa unaanza kuona oho, hawa ngoja niwatafutie njia. Unaanza, hebu mama kumbuka, inawezekana labda kuna wakati ulimwangalia mzee labda kwa jicho fulani hivi. Kuna macho fulani hivi ya kina mama haongei, ila jicho linakupa message kamili. Yaani anakuangalia ni kama vile yani, Na wewe ni mwanaume, mwanaume suruali, yani wakati wanaume ndio yani jicho linakwambia ni message yote yani. Wakati wanaume ndio utatoka katika wanaume 10. Yaani anakuangalia kama umetoka uani fulani hivi. Sasa mtu mzima anaona aibu kumwambia mchungaji aliniangalia kwa jicho fulani. Kwa hiyo anabakia tu, mama nani, muogope Mungu. Sasa ukishamtafutia njia, mama kumbuka labda ulimwangalia mume wako kwa jicho fulani sio zuri, unasikia mzee anakuambia mchungaji mwambie. Mwambie tabia mbaya sana. Okay. Unakumbuka ulipokuwa mdogo unachezea makopo pale sebuleni huko na baba. Na baba hana muda na wewe kwa sababu mko wawili. Ghafla wanaingia wageni. Baba kukutimua ataonekana mkali mbele ya wageni. Na wewe ujiongezi kuondoka. Kuna jicho fulani hivi atakuvizia mgonganishe naye. Alafu mkishagonganisha pa oho, hapa ni bebe vyangu niondoke. Wangapi wanakumbuka hiyo? Hebu sema amina kwa Yesu Kristo. Kila ishara duniani ina maana, ina umuhimu, ina ujumbe, ina matumizi. Kunena kwa lugha kama ishara kuna maana, kuna umuhimu, kuna ujumbe na kuna matumizi yake. Naomba nilete kwako faida moja ambayo tutatembea nayo hizi siku zote hapa, na siku ya Krismasi Roho wa Mungu anaenda kutushukia. Na hata kabla siku ya Christmas ukiwa tayari, kadiri kila kipindi tunapokuwa tunaendelea nacho, Mungu anaweza kukushukia dakika yoyote kulingana na utayari ulionao. Mungu na asifiwe sana. Tunaongea na Mungu mambo ya siri. Naomba useme mambo ya siri. Wateja wamepungua. Naomba useme mambo ya siri. Aha. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa pili na wa 14. Nifuate vizuri mtu wa Mungu, kuna mahali fulani inaelekea. Hiyo hiyo Wakorinto wa kwanza 14. Hebu tuende mstari wa pili na wa 14. Mstari wa pili unasema hivi: maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu. Hebu sema wao. Bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye. Lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Mpe Yesu makofi mazuri. Mstari wa 14, Paulo anasema, maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Yesu Kristo. Anenaye kwa lugha anaongea na Mungu mambo ya siri. Hebu naomba useme mambo ya siri. Kila mtu ana siri zake. Kuna siri za kanisa la hapa Kiseke, ambapo ikifika muda mnataka kuongea hizo siri, sisi wageni wote wala hatuhusiki, tunaagwa. Ukija pale Kahama Shalom Temple nilipo, ikifika muda wa kuongea siri, wageni lazima watoke, maana ni siri za wahapa. Na huwa tuna lugha nzuri tunaitumia kwamba wageni wetu tunawapenda. Shemasi, mzee wa zamu, tafadhali naomba uende na wageni mpaka mahali pazuri kwa mazungumzo. Makofi kwao tafadhali. Pa, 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 pa. Hiyo ni lugha ya hekima tu. Lugha halisi ni hapa, timueni, kuna mambo yetu ya siri hapa. Hivi naongea na watu mahali hapa. Mambo ya siri. Ukiona mshirika anaongea habari za kanisani kwenye kijiwe cha draft, ujue kuna fuse ameunguza.
Anahitaji wiring ikaguliwe. Ni mambo ya kanisani. Yamalizwe kanisani. Kwa taratibu za kanisani, sio kwenye vijiwe vya drafti. Mbona mmenuna? Inawahusu nini? Na mimi nikiona mmenuna ndo nakandamizia hapo hapo, sihami mwanangu. Oh, nasikia uwepo wa Bwana mahali hapa kwa wambea wote. Watoto wa Nuhu watatu, mmoja wao anakuta baba yake amelewa, amelala uchi. Jamaa anachukua story ya uchi wa baba yake kwenda kuposti FB. Mambo hadharani. Hivi ndivyo inavyokuwa mdingi anapokuwa ameatutika. Watu wanasema, bwana. Na wengine wanaweka comment hapo, noma. Hatari. Kaka zake wakamwambia, una akili timamu wewe? Uchi wa baba yako. Ndiyo mzee amefanya makosa. Ndiyo kuna kasoro kanisani. Lakini ndo zinageuka kuwa matangazo kushika headlines. Una akili timamu wewe? Wakachukua nguo, wakarudi kinyume nyume, wakafunika uchi wa baba yao. Aliyoyakoroga Nuhu atamalizana na Mungu wake. Sisi tunamsitiri baba yetu. Ukienda kwa mitume na manabii hao ambao tunawaita feki, washirika wao huwezi kusikia anamsema vibaya mchungaji hata dakika mbili. Tena ukimsema vibaya zinapigwa za Kiswahili kabisa. Nuhu alipoamka toka kwenye ulevi wake akalaani yule mtoto. Mungu akuangalia kwamba Nuhu, lakini sio umelewa. Ile laana ilimpata yule kijana. Mambo ya siri za kanisani na yatunzwe kanisani. Ukiwa na mtoto anaenda kusimulia mlivyolala njaa kwa jirani, huna mtoto. Au yuko kwa jirani, mama jana kadundwa mdomo yani kama wote. Hapo hapo unasema kwa kweli sina mtoto nina boga. Ndivyo ilivyo waropokaji wote ambao mnaanika siri za kanisa kule nje. Malaika wanamwambia Mungu, hauna mtoto KISEKE, una kaboga fulani kako hapo. Okay, tuendelee. Inawatosha kwa leo. Hebu sema mambo ya siri. Mambo ya siri. Yaani nakwambia nilivyokuwa naendelea kwenda poteza wateja hapa. Mambo ya siri yako aina mbili. Yapo yale unayoyajua na yapo yale usiyoyajua, lakini yanakuhusu. Ndio maana nilisema unifuate vizuri, maana tutakuwa naenda napiga hatua moja kuingia ndani kadiri ambavyo unaendelea mbele. Mambo ya siri yamegawanyika maeneo mawili. Yako yale unayoyajua na yako yale usiyoyajua, lakini yanakuhusu. Paulo akasema hivi, sura ya 8 ya Warumi mstari wa 26 mpaka 27. Kadhalika Roho naye hutusaidia nini? Hawapo. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Hebu sema udhaifu wetu. Akafafanua udhaifu huko kwa namna gani? Akasema kwa kuwa hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Huo ndio udhaifu ambao Paulo aliongea. Lakini Roho mwenyewe kwa kuugua kusikoweza kutamkwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Nisikilize. Udhaifu wetu Paulo anaoutaja kwetu sisi tuliookoka, hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Naomba nisaidie, mshike mkono jirani yako, mwambie jirani, udhaifu mkubwa ulionao hujui kuomba. Mwambie kwa sauti kubwa tena, jirani, udhaifu wako mkubwa sana, hujui kuomba. Mtu mmoja anasema, mchungaji, hata kama maombi yangu yana unyenyekevu mwingi sana. Ndiyo. Mwingine anasema hata kama sijania makuu kama Biblia inavyosema. Ndiyo. Mwingine anasema, mchungaji, hata kama naweka na andiko, kila ombi nalotoa na andiko nyuma yake. Ndiyo. Sasa udhaifu unakujaje? Unakuja kwenye eneo moja. Maombi tunayoomba kwa akili zetu na lugha ambazo tunazifahamu yamefungwa na mipaka ya milango mitano ya fahamu, kutokana na yale tuliyoyaona, tuliyoyasikia, tunayoyahisi, tunayoyawaza.
Na tena huwa inategemea mambo yaliyopita na haya yaliyopo sasa. Niambie wewe, nani anajua baada ya dakika 5 nini kitakutokea? Ndio udhaifu wetu uko hapo. Kuna mambo yanakuhusu mazuri sana, au kuna mambo yanakuhusu mabaya sana ambayo adui ameandaa mbele yako. Hujui. Utaomba kwa akili zako, hata kama umeweka na maandiko, yanaweza kuwa ni maombi sahihi, lakini sio kwa wakati sahihi. Okay. Familia moja inaomba usiku kabla hawajalala, na huwa wana tabia, kila mtu na mahitaji yake, anasema mbele za Mungu. Katoto ka darasa la 3 kwenye familia ile kameinua mikono juu, na kenyewe kana hitaji lake, kakasema, Mungu naomba unipe trekta. Wakati wa kuomba, bana, trekta. Watu wa Kiseke, trekta ni dhambi? Kuwa na trekta umemkosea Mungu? Lakini trekta na darasa la 3 wapi na wapi? Kwake yeye huyu mtoto trekta ni mdoli, na wakati trekta ni kifaa cha ujasiriamali. Na ukimpa trekta, pamoja na kwamba sio dhambi, litamuua, maana hata namna ya kulioperate hawezi. Kuna mahitaji sahihi, lakini sio kwa wakati sahihi. Yesu akasema mtu mmoja alilima shamba kubwa, akavuna mazao mengi, akapanua ghala zake, akarundika mle. Kipindi hicho utajiri ulikuwa sio wa viwanda, ulikuwa utajiri wa ardhi na kilimo. Makabaila, mfumo wa kikabaila ndio ulikuwa umedominate kipindi hicho. Ukiwa na mazao mengi, wewe ndio unamiliki uchumi. Kwa hiyo jamaa manake amefanikiwa, kapiga faida kubwa. Maombi yake yakawa haya: e nafsi yangu, ule unywe ufurahi. Nafsi inakula na kunywa na kufurahi kwa staili ipi? Niongeze na kamradi kingine, ninunue na usafiri mzuri, hebu nijenge nyumba kali ya kisasa. Nafsi ile inywe ifurahi. Hayo ndio yalikuwa maombi yake. Yesu akasema, Mungu akamwambia yule mtu, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanaitaka roho yako. Kuna maombi mengine sio dhambi, ila kwa sababu yameombwa nje ya wakati unakuwa ni upumbavu. Watu wa kilimo kama wako ndani wataniunga mkono, wana kanuni moja nasema hivi: hata kama ni zao la chakula, kama limepandwa kwenye eneo ambalo sio lake, ni gugu. Walitufundisha hivyo wakituzuia kuchanganya ngano na pamba na mahindi kwenye shamba moja. Lazima mmoja wao atakuwa ni gugu, anatakiwa ang'olewe, atolewe. Kuna vitu sahihi kwa wakati usiokuwa sahihi. Kumbe huyu bwana, upumbavu umekuja wapi? Unaomba ule unywe ufurahi, ununue gari, ujenge nyumba, usiku unakufa, inakufaidia nini? Maana usiku wa leo wanaitaka roho yako. Ni mambo yanayokuja mbele yake, ni mambo yanayohusu maisha yake, lakini hajui. Kumbe maombi sahihi ya huyu bwana yalikuwa ni haya hapa: Mungu, usiku wa leo niepushe na roho ya mauti, ili akiamka kesho ni mzima, ndipo ale anywe afurahi, kwa sababu marehemu huwa hawali, hawanywi na hawafurahi. Halo? Lakini yamefichwa machoni pake. Mungu anasema, ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi. Biblia ya Kiingereza neno mawazo inasema plans, mipango. Ninayo mipango ambayo nimewaza nikapanga kwa ajili yako. Sasa sisi hatuijui, maana Mungu yuko kwenye ulimwengu wa roho. Mipango hii tutaiombaje kama Mungu anavyotaka kututendea? Ni kwa maombi ya kunena kwa lugha mpya. Hebu mtu mmoja aseme amina iliyoshiba. Narudia tena, mtu mmoja aseme amina iliyoshiba. Ni kwa maombi ya kunena kwa lugha mpya. Haleluya! Utaomba kitu sahihi kwa wakati sahihi. Ngoja niseme hivi, watu wa Mungu, Roho Mtakatifu anakujua wewe kwa 100%. Tena ukifikiri unajijua, bado haujajijua. Utatutambia sisi unajijua kwa sababu ya kumbukumbu ambazo unazikumbuka ambazo sisi hatukuwepo.
Lakini hicho unachokikumbuka kuhusu wewe sio chote. Ni yale matukio muhimu muhimu ambayo tena yalitokea wakati umejitambua, aidha ya kuumiza au ya kufurahisha. Vingine vyote ulishasahau. Hebu labda mtu mmoja anisaidie hapa. Nani anakumbuka alipokuwa tumboni mwa mama yake hali ilikuwaje? Kumbe bado hujajijua. Mtakatifu anamjua shetani kwa 100%. Kabla hajaumbwa, alipoumbwa malaika wa sifa, alipoyakoroga, alipotupwa, mpaka siku mguu wake umeingia kwenye ziwa la moto. Sio hilo tu, Roho wa Mungu anajua ramani yote ambayo shetani ameichora ili kuharibu maisha yako tangia sasa mpaka siku umeingia kaburini. Mchoro wote mpaka na mengine ambayo hajayapanga, Roho Mtakatifu anajua shetani atawaza hivi na atapanga hivi kwa ajili ya mtu wangu. Kwa hiyo unapoomba kwa kunena kwa lugha, sio tu kwamba anakuinua wewe kwa 100%, anashughulika na mpango wa adui kwa maisha yako kwa 100%.
Amen.
Hujawahi kuona unaingia kwenye kipindi kigumu mpaka watu wanashika vichwa, wewe unaona simple. Mpaka siku umetoka ukiangalia ulikopita unajiuliza, ni mimi nilipita pale au ni mwingine? Nikirudishwa hivi nitapita kweli? Kumbe ulipokuwa ukiomba, Roho wa Mungu alifanya njia mbele yako. Na ndio maana Daudi alisema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Na tena akasema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Katikati ya kuinukiwa ndipo Mungu anakupa pumziko.
Amen.
Kama naongea na Wapentekoste nisikie amina. Katikati ya mashambulizi jifunze kurelax, maana wanapokuinukia ndipo Mungu anakuuliza unatumia chakula gani na kinywaji gani? Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Tena sio wala mgongoni pao, ni pale ambapo na wao wanashuhudia namna Mungu anavyokupa burudani katikati ya mishale yao. Kwa hiyo usiogope mama mkwe anakuchukia, mbele ya macho yake Bwana anaenda kukupa raha. Mimi nilifikiri ningepata amina ya wamama mpaka bati lifumuke. Katikati ya mama mwenye nyumba mchawi, Mungu anaenda kukupa raha, usingizi kama wa mtoto mchanga. Na ndio maana mimi nawaambia watu usiogope mama mwenye nyumba mshirikina. Yaani mimi nikipata nyumba ya aina hiyo ndipo nahamia kwa raha zangu. Achague mambo yafuatayo. Moja, aache uchawi aokoke. Mbili, arudishe hela zangu na niombe kuhama kwa lugha nzuri, maana nikigoma ni hasara kwake. Tatu, akimbie, aniachie nyumba hata kama ni ya kwake. Nne, afe.
Amen.
Mimi nakwambia hivi, yote hayo ambayo nimeongea manne, ukiona jirani yako anazidi kununa ujue ni mshirikina. Hebu mwangalie jirani yako, usimwambie neno, mwangalie tu usoni uone sura yake ikoje. Ukiona imemshuka, yanamuhusu. Hebu mgeukie mwingine mwambie, mbona anaongea habari zako sana leo? Wangapi wanampenda Roho Mtakatifu? Unaniazima dakika zako 5 nimalizie hiki kipengele. Mambo ya siri ambayo unayajua au usiyoyajua. Nisije kasahau. Roho wa Mungu anamjua Mungu pia kwa 100%. Biblia inasema hakuna mfahamuye mwanadamu ila roho ya mwanadamu, kadhalika hakuna mfahamuye Mungu ila roho wa Mungu. Anajua namna gani Mungu amepanga juu ya maisha yako. Mawazo ya Mungu yako juu sana kuliko mawazo yetu, na njia zake ziko juu kuliko njia zetu. Tunakutanaje mahali? Ni kwa Roho Mtakatifu. Yeye ndo atafunua hiyo mipango Mungu alionayo kwa ajili ya maisha yako. Mtu mmoja aseme amina mahali hapo. Kwa hiyo maombi katika Roho Mtakatifu yanalenga shabaha sahihi kwa 100% na yana majibu kwa 100%. Haya mambo ya siri sasa unayoyajua au usiyoyajua, na menyewe yako kwenye vipande kadhaa. Nitaongea kipande kimoja kisha tukamshukuru Mungu. Jioni nitasogea hatua ya pili. Mambo haya ya siri yanaweza kuwa majaribu au mafanikio yako ya kiroho na kimwili au dhambi ndani yako. Hayo mambo matatu. Naomba uandike tu hilo la kwanza, majaribu. Mambo haya ya siri unayoyajua au usiyoyajua yanaweza kuwa ni majaribu Ngoja niseme namna hii, watu wa Mungu. Kuna nyakati ulikuwa tu umekaa una furaha nzuri au una amani vizuri, uko nomo, uko kawaida kabisa, hakuna aliyekutibua. Ghafla unasikia moyoni ni kama kuna huzuni imeingia. Na ile huzuni inapoingia moyoni, kuna mtu Mungu anagusa tumbo lako na maumivu ya tumbo, na uendelee na mahubiri, hiyo shida inaenda kuondoka kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ya, inaenda kuondoka kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Ulikuwa na amani moyoni, una utulivu moyoni, na ghafla unasikia kuna huzuni imeingia na hakuna aliyekutibua. Na ile huzuni inaambatana na kama kauchungu fulani kandani, halafu inaambatana na kamzigo fulani kakuomba na haujui uombee nini. Wangapi imeshawahi kuwatokea hiyo? Okay, kumbe naongea na kundi sahihi. Ikitokea namna hiyo, ni sauti ya Roho Mtakatifu kwako kwamba kuna jambo sio zuri linakuja mbele yako, aidha linakuhusu au mtu wako wa karibu linamhusu. Na ukiona namna hiyo, kama umejazwa Roho na kunena kwa lugha mpya, maombi sahihi wakati huo ni maombi ya kunena kwa lugha mpya. Kama bado hujajazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha mpya, maombi sahihi wakati huo ni maombi ya vita. Nafunja, nafunga, nasambaratisha, piga. Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Kuna nyakati umelala usiku, usingizi fofofo. Katikati ya usiku ni kama mtu amekuamsha, pap, ukaamka na haujui umeamka kufanya nini. Ukatafuta kilichokuamsha ukioni, ukaamua ulale. Ukapiga staili zote. Kila mtu huwa kuna staili fulani ya usingizi akiipiga ni the best, lazima uje. Mwingine kama amechuchumaa, mwingine kama anasujudu, mwingine kama anakimbia, mwingine kama amekumbatia mto, mwingine kama kafa. Yaani kila mmoja kuna staili fulani akiipiga ni the best. Sasa unapiga zile za mwanzoni zote zinagoma, mpaka na ile the best inagoma, usingizi haupo. Ikikutokea hivyo, ni Mungu amekuamsha, Roho Mtakatifu. Kuna jambo la kushughulikia kwenye ulimwengu wa roho la dharura. Na kama umejazwa Roho Mtakatifu, saa hiyo maombi sahihi ni ya kunena kwa lugha mpya.
Amen.
Haujajazwa Roho, anza maombi ya vita. Shusha kila ngome, haribu kila kusudio baya la adui mbele ya maisha yako. Mchungaji mmoja usiku akaamshwa kwa staili hiyo, na amejifunza kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Akajua hapa kuna jambo Mungu anataka afanye. Kaingia kwenye maombi ya kunena kwa lugha, akavuta ile kama saa nzima, baadaye akasikia amani. Mara nyingi tunawaambia unapoomba, ukimaliza kuomba anza kushukuru, amini Mungu amesikia. Lakini kuna wakati wa kuendelea kuomba na kuna wakati sahihi wa kumshukuru Mungu. Ukiona umeombea hitaji fulani leo mpaka ukamaliza kuomba kwa siku ya leo na bado unasikia ndani kuna mzigo, kesho pia endelea kuomba. Kama bado upo, kesho kutwa endelea kuomba. Wakati utakapofika ukasikia mzigo umeondoka, amani imeingia moyoni. Neno la Mungu linasema amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu. Ukisikia mzigo umeondoka, amani imeingia moyoni, ni taarifa ya Roho Mtakatifu kwamba hitaji lako limepokelewa na mzee wa siku. Anza kumshukuru Mungu. Hebu sema amina iliyoshiba. Pastor amevuta. Baadaye aliposikia amani akamshukuru Mungu akalala. Kesho asubuhi wakaingia wamishonari watatu, walikuwa na gari moja. Wakamwambia pastor, tuna ushuhuda. Ukoje? Jana usiku saa 8 usiku tunapokuja katikati ya msitu fulani, gari ilizimika ghafla. Wakaiweka kando ya njia. Wakatumia ujuzi wao wote wanaojua kuchunguza tatizo liko wapi, na hawakuona shida. Masaa mawili, magari yote yanayopita wanapiga mkono, hakuna gari linalosimama kuwasaidia. Masaa mawili. Baadaye mmoja wao akajisikia tu, hebu nijaribu tena kuwasha. Alipowasha gari ikawaka. Wakaondoka, wameenda umbali wa kilomita 2 tu.
Wakakuta magari yote yaliyokuwa mbele yao na magari yote yaliyokuwa nyuma yao yametekwa na majambazi. Watu wamekatwa mapanga, mali zimeenda, damu kila eneo. Kumbe walipokuwa wanakaribia umbali wa kilomita 2 kufika na wao kutekwa, Mungu anaamsha mtumishi wake, kuna jambo la dharura kwenye ulimwengu wa roho. Na pasta aliyejifunza kusikiliza roho ya Bwana akaingia kwenye maombi ya kunena kwa lugha. Mungu akatuma malaika akazima gari ya watumishi. Ujambazi ulipoisha, Mungu akaruhusu gari kuwaka. Mambo ya siri. Narudia tena ndugu wananchi, mambo ya siri. Hebu mtu mmoja aseme amina yenye afya.